Naam, ni Jukwaa la Chamwino, kipindi ambacho kinatoa nafasi basi ya kufanya uchambuzi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yenye maslahi mapana kwa taifa letu. Na kwenda kuangalia uwekezaji ambao umefanyika kwenye sekta ya madini huko Nyanzaga Sengerema, ambapo umefanyika uwekezaji wa shilingi za Kitanzania trilioni 1.4. Na hapa nipo na Lugenzi Kabale kama ambavyo nimekuambia. Kabale, sekta ya madini inaendelea kuitikisa Tanzania. Tunaona uchumi wa sekta ya madini unaendelea kupaa kila kukicha. Tumepata madini adimu, lakini kuna madini mengine yanaitwa helium, yote hayo.
Helium.
Kabale, sekta ya madini inaendelea kututingisha. Sasa tuende tuuangazie, tutupie jicho moja kwa moja huo uwekezaji wa shilingi trilioni 1.4 huko Nyanzaga Sengerema. Karibu Kabale.
Asante sana Aneti. Kwa hakika nitarudia tu maneno yako kwamba sekta ya madini ile tunatetema ile kasi ambayo Wizara ya Madini sasa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde, unaweza ukasema ni kama vile hii sekta ndio imeundwa jana, kwa sababu ni kwamba inatoa kishindo kikubwa sana katika kuleta sasa chakula mezani, manufaa kwa ajili ya
Tunatetema. Kwa sababu sasa ukisema unazungumzia vyanzo vya mapato, ni kila siku sekta ya madini wanatuletea.
wanakuja na chanzo kipya, yani ambacho hakikuwepo, wanakuja na chanzo kipya. Hili ni jambo jema sana. Umesikia karibuni kule tena gesi ya helium na yenyewe inaenda kutuingizia pesa. Madini ya dimu kule Songwe ni mapesa. Kuna mradi mwingine wa mamba kule katika eneo la mkoa wa Morogoro na yenyewe ni fedha.
Ni fedha
Achilia mbali kule Kahama na Geita kama ambavyo imekuwa. Sasa nijikite kwenye huu mradi wa mgodi mpya wa dhahabu katika eneo la Nyanzaga wilaya ya Sengerema. Kwanza hakika ni mapinduzi makubwa kwa sababu hapa zinakwenda kuingizwa trilioni 1.4 shilingi za Tanzania, sawa sawa na zaidi ya dola za Kimarekani milioni 523. Na hapa sasa panakwenda kutengenezwa kampuni mpya ambayo ni ya ubia kati ya kampuni ya ambayo iko imetoka katika nchi ya Australia pamoja na serikali ya Tanzania, ambapo serikali ya Tanzania itakwenda kumiliki asilimia 16 na hii kampuni ya Australia inakwenda kumiliki asilimia 84. Kwa hiyo kwa hakika ni mapinduzi makubwa, ni chanzo cha fedha ambacho hakikuwepo, lakini sasa kama vile kimetengenezwa upya na ni mabilioni ya fedha kwa maana kutokana na uwekezaji huo. Sasa niende moja kwa moja kwenye faida za uwekezaji huu. La kwanza kabisa kama ambavyo nimekuwa nasema ni kwamba hiki sasa kinakwenda kuwa chanzo kipya cha gawio kwa serikali yetu.
kwa serikali,
Gawio. Kwa sababu zile hisa asilimia 16 za serikali kila mwaka inapofanya mauzo yake, sisi za kwetu ziko pembeni pale.
ziko pale pale,
Ziko pale pale. Kwa hiyo wakitengeneza faida ya ukubwa huo na sisi kipande chetu ni cha ukubwa huo. Kwa hiyo tumeenda kupata tena chanzo kutoka katika sekta ya madini cha gawio, kama ambavyo tumepata hivi karibuni ni gawio kutoka katika kampuni ya Twiga Minerals ambapo walitoa shilingi bilioni 93.6. Sasa huu mgodi wa Sengerema ni chanzo kingine cha gawio kwa serikali yetu. Lakini kingine ni kama vile vile kwamba chanzo kipya cha kodi. TRA sasa wanaenda kupata kutega bomba lao pale la kuchukua kodi ambayo ni halali.
waanze kuchota.
Ni halali kabisa. Hiki chanzo cha kodi hakikuwepo. Sasa kimepatikana kipya, manake hazina yetu ya taifa inazidi kutanuka, na inavyotanuka ndivyo ambavyo serikali yetu inakuwa na uwezo mkubwa wa kutoa huduma za kijamii kwa Watanzania, kuneemeka, lakini miradi ya miundombinu na kadhalika na kadhalika, ni kwa sababu ya fedha kama hizi.
Watanzania wanaendelea kuneemeka Kabale,
Kwa hiyo mradi wa mgodi wa Nyanzaga unakwenda kutupatia faida kama hiyo. Lakini faida nyingine ni ajira. Watanzania ambao wataajiriwa pale, ajira za moja kwa moja na ajira za mzunguko kwa maana ya indirect. Lakini kuna kitu kingine ambacho Aneti, Watanzania wengi hawakijui. Ule mgodi unapofanya kazi huwa kuna mahitajio ya huduma, yani kuhudumia ule mgodi, kama ni chakula cha wafanyakazi, kama ni vifaa vya kujikinga wanapokuwa wanachimba, kama ni usafiri.
Kwa wafanyakazi.
Sasa hii wanaita local content, yani ni vitu ambavyo ni vya Tanzania umumu vinakwenda pale. Sasa hapa wanakwenda kupatikana wakandarasi wa Tanzania, kampuni za Kitanzania ambao watakwenda kupeleka huduma pale. Hii ni fedha, ni biashara ambayo haikuwepo. Lakini kutokana na mgodi huu kwanza, sasa hiyo biashara inaenda kupatikana, ni ajira hapo, ni mapato. Lakini wilaya ya Sengerema inaenda kuungana na wilaya ya Kahama, inaenda kulingana na wilaya ya Geita, inakwenda kuungana na wilaya ya Chunya, inakwenda kuungana na wilaya ya Momba, katika wilaya ambazo zitakuwa zinapata mapato moja kwa moja kutoka kwenye migodi ya madini ambayo iko katika wilaya zao. Kwa hiyo kuna fedha ambazo migodi hii inatakiwa kila mwaka waweze kutoa kwenye halmashauri ambayo mgodi ule umo. Sasa kwa sababu halmashauri ambayo inahusika hapa ni Sengerema, basi kwa hakika Sengerema sasa wanakwenda kuingia katika ile orodha ya halmashauri na wilaya ambazo zitaanza kupata moja kwa moja fedha kutoka katika mapato ya mgodi ule. Lakini jambo jingine kama ambavyo nimesema, sasa hivi sekta ya madini inatetemesha. Kule Liganga, kuna Liganga na Mchuchuma, huku pia mradi tayari umeanza kutekelezwa, kwa maana ya kwamba fidia wa Tanzania wameweza kulipwa pale. Sasa kwenye mradi wa Nyanzaga hapa Sengerema, pia kuna Watanzania ambao wamepisha ule mradi, wameweza kulipwa mabilioni ya shilingi kwa ajili ya fidia ili waweze kupisha. Lakini sio tu kulipwa fidia, pia huu mgodi umekwenda mbali zaidi kwa kuwajengea makazi mapya waweze kuishi kisasa na katika maisha ambayo kwa hakika yanamstahili mwanadamu. Kwa hiyo hizo ni faida kuu kabisa ambazo zinakwenda kwa. Lakini kuna jambo la saba hapa ambalo ni faida mpya kidogo. Watanzania wengi wanapaswa kujua kwamba fedha za nchi yoyote, iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, iwe ni China, moja kati ya vitu ambavyo vinafanya ile fedha iwe na thamani ni akiba ya dhahabu ambayo umetunza katika hazina yako. Ile ndio inatumika kuinua thamani ya fedha. Kama huna dhahabu au unazo kidogo sana, thamani yako inaposhuka hauna njia ya kuipandisha.
Inashuka.
Sasa kwa maono ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, imeamuliwa sasa Benki Kuu ya Tanzania iweze kununua dhahabu kutoka kwa wazalishaji. Kwa hiyo kuna kanuni imewekwa kwamba kila mzalishaji wa dhahabu hapa Tanzania asilimia fulani anapaswa aipeleke katika Benki Kuu ya Tanzania.
Na hivi karibuni waziri wa madini na waziri wa fedha walitoa mrejesho kuhusiana na hilo, na walituambia ni takriban dola za Kimarekani milioni 554 ambayo ni sawa na takriban shilingi trilioni 1.4 zimepatikana tangu kuanza kwa hiyo zoezi
Sasa na hilo unaweza ukaona sasa. Kwa hiyo ni manufaa makubwa sana.
makubwa.
Lakini pia tumeanza kujenga sasa akiba kubwa ya dhahabu katika hazina yetu ya taifa. Sasa ujio wa huu mgodi unazidi kutupa fursa kubwa zaidi ya kukusanya dhahabu kwa ajili ya manufaa ya hazina yetu ya taifa. Kwa ufupi, hayo ndio manufaa ya ujio wa mgodi huu ambao uwekezaji wake ni trilioni 1.4 au zaidi ya dola za Kimarekani milioni 523.
Naam, asante sana. Na mimi uniruhusu basi nimuage mtazamaji wa TBC Digital, nikuage niseme kwa heri. Pasi na shaka umekuwa na wasaa mzuri sana wa kuweza kupata ufafanuzi ama uchambuzi kuhusiana na sekta ya madini, ambapo leo tulikuwa tunaangalia uwekezaji mpya wa shilingi trilioni 1.4, na huo ni kuhusiana na mgodi wa dhahabu uko Nyanzaga, Sengerema. Kwa heri.